Lakini tukiwa wachache, tukikaa kwa meza kuongea na wengine, tutakuwa wanyonge. Mnataka chama yetu iwe mnyonge? Basi kama hamtaki chama chetu iwe mnyonge, ninawaomba msajili watu wengi waingie kwa chama, wasiwe ni supporters peke yao, wawe members wa party ambayo wamesajiliwa.
Wachana na ndugu yako. Ndugu yako alimaliza yake. Sasa wewe kama wewe Watakukumbuka kwa nini?
ni nini unafanya?
Wewe utaacha legacy gani?
Sana.
Hey, youth leader.
Asante sana bwana youth leader na pia party leader wa chama cha ODM.
Youth leader wito.
Sawa sawa.
Youth leader Marwa. Youth leader wefwe.
Basi watu wa Kisumu tumekubaliana, mumeturuhusu mimi na Daktari Oburu tuongee.
Why?
Munasema tuongee ama tuongee? Munaturuhusu tuongee? Tupange mambo ya mbele vile baba alikuwa ametuagiza, tupangane pamoja kule mbele. Hebu nione wala anasema tuongee. Hebu nione wala anasema tuongee. Basi baba,
Alafu tufike Canaan through Singapore.
Nyinyi mkipima huyo mzee anawezana na hasla kweli mkipima? Sio ni asubuhi na mapema tumemalizia na tumempandisha kwa wheelbarrow, tumeweka express mpaka Bondo. Kama na magari.
Lakini ati Raila alikuwa anakujanga hapa
Kibra.
Eh.
So, you know, ilikuwa hapa Kibra ni kama bedroom ya baba Raila Odinga.
Ati you know baba left us in
broad-based government.
Broad-based arrangement.
So, we will still in broad-based government
until 2027.
We go a negotiation. Wacha tukwambie ukweli.
Wacha tukwambie, tafuteni mtu yako na agenda.
Juu kwa sababu ukisema tu kila kitu ukianza my late brother Raila.
wewe Utazunguka ukisema you are ndugu yako.
Na ndugu yako alifanya yake.
Wewe sasa ni party leader.
Yes.
Ongea kama party leader.
Nani, eh? Lakini sasa tupitie Singapore. Sisi tulisema mimi ndio naongoza ODM na Raila alituacha kwa serikali. Sasa
Tutawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Kasongo yeye mobali nanga.
Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi vile, sisi tunaendelea mbele, tunaendelea mbele na maringo, tunaendelea wawe wengi, kwa sababu tukiwa wengi na tukikaa kwa meza na wengine tutaongea na nguvu.
Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii.
Tutafika Canaan. Lazima tutafika Canaan. Lakini tusukizwe kwanza Singapore. Tusuke tu tujionee.
Kwambie ni Bulanda West akajua kama kuna mtu anafurahi siasa ni Kasongo bwana. Kasongo amepata mjinga kutoka Bondo, anamkontroli mbaya sana.
My Lord, I wonder.
Eh? Leo amekuwa pale stadium pale Kisumu wakishiriki wakati mwepesi na Oburu Odinga, lakini ukiangalia Kasongo na force Wajaluo ili watamuke wako pamoja na Oburu Odinga. Alafu mzee pia na ujinga yake mwisho mwisho anasema ati wanataka kupitia Canaan through Singapore. Mzee, hakuna Singapore utaona. Na hii umri yako mwenyewe ukiangalia paka matufunyungu imekataa kusimama, paka matufunyungu imerudi nyuma, imeshindikana kusimama. We Singapore gani utaona? Nakwambia ndio Bulanda. Hebu angalieni mzee.
Asanteni sana.
Haya, asante sana bwana youth leader.
Alafu tufike Canaan through Singapore.
Haya, Canaan tunaenda, lakini Oburu amesema tunaenda through Singapore.
Asante.
Kasongo yeye mobali na nga.
Rais wa Kenya
Uninyunyuzie maji.
William Samoei Ruto, leo ni leo, lakini mimi siwezi kusema mengi kwa sababu rais mwenyewe amesema na amemaliza kila kitu.
Mama yangu.
Sisi ni ODM na ODM imeungana na chama ya UDA kwa broad based government.
Hapana zunguka hadi oh you know my brother.
My late brother Raila. Ah, no.
Eh?
No.
Na hapo tunamalizia na kusema Joy.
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 Hiyo si ground sio yako.
Si yako. Hiyo
Ongea, ongea kama yule ilikuwa baba akiongea.
Kiongea, eh.
Unasikia tu akianza tu. Haya, unasikia watu hadi baba.
Haya. Baba.
Niseme hizi sema baba.
Seme, sema. Wewe Sifuna saa nyingine hapana kuwa chungu.
Hapana Ndio baba.
Sifuna ni mtoto yangu.
Hii ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi.
Mwingine amechapa, mzee amechapa. Bwana Oburu Odinga ni mtu.
Oburu Odinga.
Wewe ukimwangalia ni mtu. Mzee kitu anahesabu ni masaa. Wewe ukimwangalia hivi kitu anahesabu ni masaa. Ule si mtu akusema ati party leader. Party leader wa nani?
Guy, anyway.
It now appears that the ODM Secretary General is about to be
Party leader ni Winnie Odinga. Mheshimu mtoto wa Raila jameni. Winnie Odinga knows what babake amepitia through. Raila Amolo Odinga mahali amepumzika, anajua nini amepitia na mtoto wake. Mzee Kalonzo Musyoka amefanya vizuri, akaona wewe ni mzee umezoeka, aende aweke over 200 cows, uende uchunge kama familia yake Raila Odinga, brother to Raila. Wewe bado unakuja hapo unavuruta mguu na sura inakaa haniaf.
Until you forget where you come from. But behind the curtain, he's busy installing leaders, aspirants, everywhere those people comes from. A good example, Homa Bay Governor Gladys Wanga. She's busy talking about, oh, broad-based, hii mkate ikatwe nusu. She's busy outside the county. But you saw Kidero with the William Ruto's troops in the ODM. Kidero is William Ruto's man in Homa Bay. He has already been installed there, and you will find it a day to come. Oburu Odinga is a senator, but he has got somebody who has been installed there to replace him. And many others, be it MCAs. Whatever the president has decided to do is that I'll keep you busy, but I also make myself busy with your people.
This world is not my home. I'm just passing through. Lord, you will not know. Till heaven open me. Till heaven look me. And open door. And I can't feel at home in this world anymore.
Ati bado anasimama pale na sijui coconut ati anakunywa ati party leader ya nani?
Mimi siwezi kusema mimi ninajua kila kitu, kwa sababu mimi, kwa hivyo mimi siwezi kusema, nikisema Ati left, ati right, ati mimi hiyo ni sawa peke yake, lakini tuna consult na watu wetu. Sasa members wetu wawe wengi, kwa sababu tukiwa wengi na tukikaa kwa meza na wengine tutaongea na nguvu.
Uninyunyuzie maji.
Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii.